Tambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Ukienda pale mbele hapo nyuma tulipopita hapo, uliona kuna akina mama walikuwa wanatengeneza chumvi pale.
Vimashimo vya
Eh.
zamani kujaga nikapata chumvi. Chumvi ya ukweli
Ulichukua chumvi au? Chumvi asili ni chumvi nzuri sana.
Sio viwandani.
Na ni chumvi bora kabisa. Asili huwa haikosei. Asili haikosei kabisa. Kwa hiyo karibu sana bwana.
Asante.
Hii ndo hazina yetu.
Mandhari nzuri kama unavyoona.
Kuja kwenyewe.
Na hii ni sehemu kwa uchache. Singida ni mkoa wa mawe kama ilivyo mikoa mingine.
Kama Mwanza. Walivyokuwa wanapata maobelisk watu wa Misri.
Eh.
Sasa kama limwamba hili lina mita ngapi?
Hii nadhani ni granite. Ni refu sana kwenda chini.
Ya.
Sasa walikuwa wanakataje na kujengaje?
Ndio.
Hapo sasa.
Hiyo sasa ndio inakuja ya kati ya kale na sasa hivi, nani ana maendeleo makubwa? Na nani alikuwa na akili?
Kwa hiyo karibu sana.
Kwa sababu utakuta kama piramidi jiwe kama lolote hilo limewekwa juu pale.
Yes.
Na ujenzi wa sehemu zingine zingine.
Safi.
Kwa hiyo karibu sana. Hii ndio Singida.
Ya, karibu ndugu mtazamaji wa chombo hichi kitukufu United Kingdoms of Africa. Niko na wenyeji wangu. Na watu tunajuana muda mrefu sana, miaka 6 7 huko kwenye ma Facebook, ma YouTube. Lakini ibidi tufike leo Singida. Kwa hiyo mimi mwalimu wako wa kawaida, sio wa kawaida, wa mara kwa mara. Mlangira mwana wa mfalme, yani Prince Katega wa pili, na wenyeji wangu watajitambulisha, tuanzie huko.
Kwa jina mimi naitwa Rajabu Mombe, ni mwenyeji wa hapa Singida. Mwana mfalme, karibu sana Singida.
Asante, asante.
Mimi ni mwana asili.
Ya.
Mtaalamu wa mambo ya asili.
Okay, kwa majina mimi naitwa Achilles Dule, lakini maarufu nafahamika kama Dule. Pia natumia sana kwenye mitandao naitwa Singida Kwanza. Kwa hiyo upo na Singida Kwanza, karibu sana mwana mfalme.
Aha. Yes. Singida kwanza, safi sana.
Ndio.
Singida, Singida kwanza.
Safi sana.
Karibu sana.
Jamani, wanasema kiatu na msemo Kiswahili nisemeje? Kwamba litakalo noga huanza kwa kuna kifaa fulani hivi kinaitwa nanga, kama vile unavyoona nini ile wanapigaga hivi muziki gani?
Marimba.
Kama marimba vile, lakini sisi tuna ya kwetu.
Marimba.
Wanasema litakalo noga huwa linaanza kwa nanga, kwa muziki.
Ndio.
Sasa sisi muziki wetu lazima tuanze na Mungu.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Ndio.
Tuite uwepo wa Mungu hapa ili hata msikilizaji apate zile vibes, zile tetema teta.
Ndio.
Wewe unazijua zile tetema.
Sawa sawa.
Sasa Mungu tunamhitaji huku kwa Wanyaturu.
Huku tuna Mungu tunamuita Marunda.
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 Imekaa vizuri sana.
Marunda.
Sasa Marunda tena hapo sasa sisi kama kawaida tunatumia asili, tushirikishe huyu ndugu yetu.
Ndio.
Mimi nimuiteje? Shangazi Mawe.
Ndio.
Sijui unamhitaji. Yaani tumshirikishe Kwenye ibada yetu, kwa sababu si huwa anasema siku zote kuwa na mahusiano sahihi na viumbe wenzio wote na muumba.
Hamna shida.
Hiyo ndio maisha ya kiroho, ndio ibada inakuwa sasa kwenye asili.
Na mahusiano ya muumba yanaanzia kwenye asili.
Sasa mimi nataka nishike kila mtu atakapotaka, sijui mtafanyaje tena bwana, mimi nataka nitoe na viatu kabisa, si ndio? Leo najiunganisha.
Kwa utamaduni wako.
Msema tunamhitaji
Mahunda.
Matunda, matunda.
we Roma Hunda, Mungu uliyeumba Singida, uliyeumba Afrika, ukaumba dunia, tunaita uwepo wako, tunaita nguvu yako, tunashiriki na hii Mineral Kingdom, falme ya mawe hii. Tunajua jiwe nalo limeumbwa, si unajua limeumbwa nalo.
Ndio.
Kwanza Mungu tunajua umeumba jiwe hili na leo ndio tunapata mandhari yake. Asante Mungu kwa ajili ya somo letu hili la leo la kujua historia ya Singida. Tuseme amina
Na iwe.
na iwe lugha ya kawaida.
Kwa sababu ni lugha ya kawaida na iwe hivyo.
Ya.
Mwana mfalme, kwa kabla haujaanza kilichokuleta Singida, ningependa kusema machache, manake watazamaji wako au watazamaji wetu wanaweza wakajua labda hawa mbona wanaabudu, imekuwaje tena wameanza kuabudu mawe.
Naam, naam.
Huwa tunaanza kuchanganya mambo hapo kidogo.
Yeah.
Lakini kihistoria, kwa sababu ni sehemu zote, ukiangalia kila imani kuna historia ilianzia huko. Hivi tunasema tuko kwenye asili, na haya mawe yameumbwa na Mungu, na ndo asili yenyewe Mungu kaiweka hapa.
Ndio. Yeah.
Sehemu mbalimbali, kwa kifupi kabisa, sehemu za kuabudia zilitakiwa ziwe sehemu za asili, kwa sababu nguvu ya asili ambayo ndo inaendesha vitu vyote na viumbe vyote na mimea na kila kitu ipo nyingi kwenye asili kabla haijaharibiwa na binadamu kwa utashi wake.
Iko ndani asili.
Kwa hiyo hata ukiangalia zamani, kwa mfano naweza kuambia kitu ambacho pengine labda hujawahi kukisikia au kijui. Kuna maeneo yanaitwa maeneo matakatifu. Mara nyingi kwa sisi ambao wa Afrika kidogo huwa tunatoka tunaenda nchi za wenzetu kuhiji, kufanyaje, tukijua kwamba hapa hamna utakatifu, na kama tutatajiwa basi itakuwa ni jambo ambalo limepitwa na wakati au itakuwa ni mila potofu. Ukimwambia mtu labda tukahiji Oldonyo Lengai, anaweza akashtuka sana. Lakini kuna maeneo ambayo ni matakatifu mengi tu. Mimi naweza nikakupa mfano na ukafanya tafiti kwa sababu wewe ni mtafiti. Kuna maeneo na majina yanavyotokana. Kwa mfano kuna kimondo cha Mbozi. Kile kimondo ukitafuta mpaka leo hawajui kimefikaje pale.
Nakijua kile.
Hata mwanasayansi wewe nawapa challenge ndogo tu, hawajui kimefikaje. Kuna kimondo kingine wanakiita hoba, yani vimondo ambavyo vile vya kuanguka ambavyo ni chuma. Sasa vile vimondo yale hoba nadhani kiko Namibia.
Cha Mbozi nakijua, hiyo kingine sikijua. Okay.
Vile vimondo ni vya kuwekwa, kwa taarifa yako. Ni kwamba mababu aliweka pale kwa sababu yalikuwa ni maeneo matakatifu, na yale maeneo yanalingana na maeneo ya sehemu zingine. Kwa mfano ukienda Uarabuni, ukipiga na walikuwa wanapima kabisa na hadi majina yanasema.
Ukipiga ile latitude ile ya. Ya.
Kwa mfano kwenye historia ya Biblia, sio mtaalamu sana wa Biblia ila naijua, siwezi kutaja ni mstari ngapi ngapi. Kuna hadithi kwamba aliondoka Jacobo alivyomwibia haki zake Esau.
Mdogo wake.
Alienda kulala kwenye jiwe eneo ambalo linaitwa Betheli. Betheli manake ni sehemu ambayo ni nyumba ya Mungu, sehemu ambapo ndo kuna utakatifu mkubwa. Yale maeneo yalikuwa na kabla ya kuitwa Betheli nadhani ilikuwa inaitwa Luzi, walikuwa wanatumia kina Mfalme Suleimani nyuma na kina nani.
Nyumba unaweza kusikia Bethlehem.
Ukienda Egypt, Misri ya kale, kuna sehemu ambapo yako mapiramidi pale Giza.
Yeah.
Giza. Pale uwanda wa pale wanasema, na mpaka sasa hivi wanafanya tafiti nyingi wanasayansi na watu wa imani kwamba hawaelewi kwa nini yale mapiramidi yako pale na nini, lakini yote ilikuwa ni kwa sababu ya kutafuta ile nguvu ya asili.
Yeah.
Kuna sehemu ambapo kisayansi sasa hivi wanaziita ley lines na nini.
Mi Giza nimefika bwana, nimeingiamo kabisa mle.
Sawa sawa. Sasa jina kwa mfano tuchukue Uarabuni kule pote kule Mashariki ya Kati.
Yeah.
Ukichukua eneo kama Maka, alafu kuna sehemu anayoenda kuiji takatifu inaitwa Kaaba.
Kaaba, Al-Kaaba.
Sasa ile
Kuna jiwe pia pale, si ndio?
Kaaba manake tena kuna kimondo jiwe ambalo linasemekana kwamba limetoka ndo vimondo vyenyewe ambavyo vinafanana na contents nadhani hazitofautiani sana na huku.
Ndio vimondo vyenyewe. Kwa hiyo sisi tuna tu vimondo tu. Asanteni sana kutuleta hapo bwana.
Mawe ni kitu cha nani, ni tiba sana.
Yeah. No, umefanya vizuri hiyo kwamba yeah.
Sawa sawa. Sawa kabisa.
Kwa nani nisikia kwa mara ya kwanza definitely ndiye atakayeshtuka. Lakini wale watu ambao wote tuko pamoja tunasema lazima uwe na mahusiano sahihi
Na viumbe.
na muumba, lakini pia uwe na mahusiano sahihi wewe na viumbe
Sawa sawa.
Viumbe.
wenzio wote. Falme nne zile.
Sawa sawa.
Ya kwanza ndio hii mineral, mawe, maji, mafuta.
Ndio. Ndio.
Siku hizi nashukuru watu wameanza, wachungaji Wameanza sasa, sio jina la Yesu peke yake,
Na vitu Sawa sawa. Na vitu vyote tunaviita
Wanatumia na maji, mawe,
na mafuta.
sawa sawa, mafuta.
Tena mafuta sio kujipaka, kukanyaga.
Sawa, na sehemu zote kabisa.
Ndio tunajifunzaga hiyo kwamba hapa ndio kuna kila kitu, mwili mzima uko hapa. Kwa hiyo tunakwenda vizuri jamani.
Ndio.
Kazi yetu ya miaka 7 hivi tulioanza inafika mahali.
Sawa sawa.
Yeah.
Na kuna sehemu zingine wanakanyaga mawe kupata wanaita nguvu ambayo sasa hivi tumeifanyia utafiti na ndo ambao ni msingi kabisa wa tiba asilia, kwa sababu tiba asilia tumegundua kwamba au tunajua kwamba hazifanyi kazi kama ambavyo sayansi inaelezea. Kwa hiyo sayansi inatakiwa iwe ni kitu tofauti na asili.
Na asili.
Sayansi kwa maoni yangu inatakiwa isiwe na ile nguvu kubwa ya mwisho au msemo wa mwisho kuhusiana na tiba za asili.
Ndio.
Sasa hivi anakuambia okay, sayansi haijathibitishwa na nini, lakini hayo yote yakiingia kwenye imani, kila kitu kilikuwa na wanaita wenyewe kwa kitaalamu wanasema mechanism. Na kuna kila kitu kina sababu yake, kina nguvu yake.
Ndio.
Yeah.
Kwa bahati mbaya sayansi ilishakanusha kwamba hamna nguvu ambayo zamani walikuwa wanaita ether, wanaita nini.
Sio bahati mbaya, kwa makusudi kabisa.
Na sasa ikaleta bahati mbaya hiyo.
Hawataki. Sio bahati mbaya. Ni deliberate move.
Lakini kwa uzuri sayansi pia inajua kwamba kuna nguvu ambayo haijulikani inaitwa dark energy.
Ndio.
Kwa hiyo yote tunayoyafanya tunaelewa tunachokifanya
Yeah.
Ndio.
Si ndio mimi nimekanyaga kabisa hivi.
na tunaelewa kwamba sayansi ina mipaka yake. Kwa hiyo huenda kinachokutuponya sisi hapa au kinachotuunganisha na Mungu wetu ni hiyo dark energy ambayo haijulikani kwenye sayansi.
Yes, yes.
Au huo upako ambao unasemwa.
Lakini leo msikilizaji umesikia sasa. Na wewe vua viatu, nenda kanyaga mawe, kanyaga mafuta, si ndio?
Sawa sawa.
Tunapata nguvu. Kwa hiyo hiyo ni aina moja.
Yaani
Ndio.
Lakini ya pili tunasema ni plant, si ndio?
Ndio.
Mimea, miti, nyasi.
Ndio.
Hapa kuna mti inabidi tuuangalie baadaye.
Ndio.
Hebu tutizame huu mti bwana. Kuna mti hapa. Umesema unaitwa nini? Mnyonyo.
Huo mnyonyo.
Naitwa mnyonyo. Mnyonyo.
Very powerful, sio Kiingereza unaita nini?
Kwa Kiingereza kidogo.
Yaani tuko mahali sahihi. Tuna nguvu ya mnyonyo kwa sababu mimi katika kufuatilia historia ya vita ya Majimaji 95 mpaka na 7 nimeenda mpaka Kipatimu kule, nimefuatilia Kinjikitile Ngwale, ile power, nguvu aliyopata kama nilivyosema ilikuwa inahusiana na mnyonyo.
Ndio. Ndio.
Mafuta yale yanafanya risasi zinageuka maji, na hata kama sio exactly, lakini ndio ilikuwa inawapa power to resist
Ndio. Okay.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
kabisa.
Na tuseme inawezekana, hatuwezi tukadauti.
No, sio kuwezekana, ndivyo ilivyo.
Huko ndo kuja na ndivyo ile
Leo watu wanakunywa more eti more energy. Hakuna hiyo.
inawezekana, lakini ni yale yale tu, kwa sababu miti pia ina nguvu, kwa sababu miti ina uhai, ile nguvu ya uhai ambayo Mungu ameweka ambayo inaendesha vitu vyote na kila kitu kilichoumbwa kiasili.
Tunataka nguvu. Yeah. Yeah. Yeah.
Mimi naweza kukipa jina ambalo ni tofauti kidogo au limezoeleka, lakini ukilitaja inaonekana kwamba unataja mambo ya kishetani na nini. Kwa sisi wa Afrika tulivyoaminishwa, tunguli, kila kitu kwenye asili ni tunguli na kina hesabu zake.
Kipi hicho? Tunguli.
Nadhani kuna siku tukija kwenye masomo tunaweza tukajua tunguli. Tunguli la kwanza ni ulimwengu ulioumbwa, universe. Tunguli la pili ambalo ni kubwa ni binadamu.
Ndio.
Wenyewe wanaita temple of God.
Yes.
Mtu.
Temple of God, yeah.
Ndio.
Na hayo matunguli yaliyotengenezwa kwa asili yote mara nyingi huwa anajaza nguvu za asili.
Umeona eh? Safi kabisa. Sasa Mumbe bwana Dule, pana jambo mimi limenifurahisha sana
Ndio, ndio. Ndio.
na ujio wangu hapa ni mojawapo hilo.
Ndio. Ndio.
Unajua JPM bwana, siku hizi mimi nimepata jina, simuiti kiboko yao, nasema ni tembo lao.
Ndio.
Kwa sababu kiboko ni mdogo kidogo. Nimeanza kuirusha rusha, naomba tuende nalo hilo.
Tembo lao. Tembo lao.
JPM tembo lao, sio baba lao.
Ndio.
Mababa si wako wengi.
Sawa sawa.
Tembo, tuseme JPM tembo lao.
Ndio.
Tuseme basi wote JPM
JPM
JPM tembo lao.
tembo lao.
tembo lao.
JPM
Tembo lao.
Sawa sawa, tembo lao.
la tatu, JPM tembo lao.
Tembo lao.
Tembo lao.
Sasa utembo wake.
Ndio.
Nafurahi kwamba nyinyi ndio watu wale tulioanza wote pamoja.
Ndio.
Tangu Facebook tukaja WhatsApp miaka mingi.
Ndio.
Ujio wangu huu nataka tujadili jambo kubwa ambalo ameliibua JPM.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ya? Ndio maana watu wanasema, hivi JPM mnakutanaga nini? Wanasema maneno yetu tunasema na anakuja kuyafanya.
Ndio.
Lakini kwa sababu mimi nasema tumesha study, yeye ni indigo child, ni mtu Mungu anapotaka kufanya jambo lake kubwa duniani, huleta tunguli.
Ndio. Sawa sawa.
Huleta mtu.
Ndio.
Kwa hiyo tumemtafiti huyu ni indigo child. Kwa hiyo anayefanya sio kwamba eti amesoma chemistry au kwamba no, ni Mungu anam ya. Kwa sababu tumesema sisi sio chini ya miaka 6 kuandika historia.
Ndio.
Tangu hata mimi tunafungua kule African Heritage Foundation.
Ndio.
Ya? Kwa hivyo tunasema historia yetu iandikwe.
Ndio.
Sasa juzi tu hapa nimesikia amekiwasha kwamba lazima watoto wafundishwe historia ya Tanzania.
Ndio.
Sawa sawa.
Iandikwe upya na iwe compulsory.
Ndio.
Kwa sababu ilikuwa inadharauliwa ile somo.
Yeah.
Watu wanaosoma historia wanaonekana kama ndio wale
Sawa sawa.
Yeah.
Ni somo ambalo
ambao hawana akili ya kutosha.
Ndio.
Yaani mpaka watu wanasoma physics, chemistry.
Yeah.
Sawa sawa.
Sasa bwana JPM kakiwasha.
Ndio.
Na sasa jana sijui nimesikia kwenye mitandao Mama Ndalichako, profesa huyu ametangaza, atakuwa amesema, mimi sikumsikia akisema yeye, lakini
Eh. Ndio. Ndio. Ndio.
naamini kwa sababu nimeona watu mbalimbali wanasema kwamba ametangaza mwezi wa 7 masomo yanaanza.
Ndio.
No. Leo as we are talking ni Februari, katikati.
Ndio. Yeah.
Sasa mwezi wa 7 mpaka yaandikwe, wa edit, wa print, wasambaze.
Ndio.
Huu muda ni mfupi sana. Naona tutarudi kule kule.
Ya.
Kwa hiyo nataka, kwa sababu nimekuja Singida hapa.
Unacho ndio.
Yeah? Kwa sababu of course anyway, mimi siku hizi wanasema hata kwenye interview 3 4, niambia jamani, Mama Ndalichako nitafute, Ummy Mwinyi alipokuwa bado kwenye afya, mtu tafute, leo tunamwambia Gwajima, kwa sababu sisi tuna uzalendo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sisi hatutafuti mshahara wala kuajiriwa, lakini tunamtumikia Mungu. Ni utume wa Mungu aliotupa, mambo yafanyike.
Ndio.
Na Mungu kama hivi lazima alete watu kama sisi.
Ndio.
Kwa hiyo tunataka tushare jamani, sababu sisi tumeanza kabla hata JPM hajawa president, baada akiwa anajenga mabarabara huko, sisi tumeyasema.
Sawa sawa. Ndio. Eh. Ndio.
Kweli kabisa.
Kwa hivyo nikasema ngoja nije Singida.
Ndio.
Yes, nilikuwa Dodoma hapo.
Ya, karibu sana.
Kwa hivyo nataka kuona nyinyi ambao ni wenyeji, historia ya Singida mnaijua kiasi gani?
Eh. Ndio.
Kwa sababu nataka hapa watu wapime hayo mnayoyasema, na mama mkuu wetu Ndalichako anayajua tayari, watu wanaowatumia wanayajua kweli?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu serious, mimi kama niwaambiaga niliachaga form 4.
Ndio.
Maki nikaa nikasema hivi inaniongezea akili hizi darasa zinanichelewesha.
Ndio.
Ila chuo kikuu nimekianzia Ulaya, nina umri wa 50 ndio nikaanza, kwa sababu tu haya nayo yajua nikiyasema wanasema CV form 4 kwa sababu watu wanahisi madarasa ndio akili,
Ndio. Ndio.
Sawa sawa sawa.
Eh.
kumbe watu wetu hawakuwa madarasani.
Ndio.
Kwa hiyo nikaamua tu kufanya madigrii, ma PhD kwa sababu tu nipate karatasi ili waweze kunisikiliza.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hivyo nikaona niliyojua hayamo kwenye vitabu.
Pata nguvu.
Ndio.
Sasa hawa maprofesa wetu wakitumika hao wameyajua. Nikasema ngoja nije Singida tuanzie hapa. Mnasemaje? Dule.
Asante sana. Ndugu watazamaji, nafikiri watazamaji wako wamekuwa wakikufuatilia vizuri. Lakini mimi binafsi sasa nikasema wewe ni mtu sahihi ambaye umeamua kujitoa kwa ajili ya kuendelea kuenzi tamaduni zetu na historia ambayo ni sahihi. Na naweza nikasema ni historia ambayo haijaandikwa. Hakuna kitabu unaweza kukuta hii historia ambayo ni sahihi imeandikwa, yote tumeandikiwa.
Yeah.
Kwa hii historia ambayo tumeandikiwa imekuwa sio historia ambayo inatusaidia kwa namna yoyote ile. Leo hii ukiingia darasani mpaka sasa hivi tunavyoongea, kuna wanafunzi wanafundishwa kwamba historia yetu tulianza na nyani. Sasa unabaki unajiuliza kwamba tulianza na nyani, imekuwaje mpaka sasa hivi nyani hawabadiliki kuwa binadamu? Je, hao nyani waliobadilika kuwa binadamu ni nyani wa kipindi gani? Kwa hiyo ni historia ambayo
Sasa ndio JPM amekataa, sasa tunaenda kuandika upya.
kwa hiyo ni historia ambayo tumeandikiwa, sio historia yetu sahihi. Na naweza nikasema kwa upande wangu nachukulia kama ni historia ambayo imepotoshwa.
Of course.
Kwa tukichukulia kwa mfano hapo kwa mkoa wa Singida, tulikuwa na mama moja shujaa alikuwa anaitwa Liri. Huyu Liri, Liri.
Kumbe sio liti. Rihi.
Ukisema Liti una Liri
Ndio maana na Mungu akasema anaitwa
Matunda.
Marunda.
Maghru. Okay, rihi.
Marunda.
Umenisaisha bwana. Mimi naandika liti.
Huyu mama ukiangalia hata kwenye vitabu vya historia ambavyo historia itakiwa hivi viandikwe havipo na watoto hawasomi.
Kindanka huyo.
Kwamba huyu mama amepigana na Wajerumani zaidi ya mara mbili akiwa anawashinda, na alikuwa anatumia nyuki.
Narushia nyuki tu.
Anawarushia nyuki, anawarushia nyuki, amewashinda zaidi ya mara mbili wale Wajerumani. Lakini mara ya mwisho walikuja kumvamia baada ya kusalitiwa, wakamvamia yule mama akawa ameuawa.
Kamsaliti nasikia.
Lakini historia ambazo hatuna na hazijaainishwa. Pia tunashukuru kwa sababu tayari kiongozi wetu, rais wetu mpendwa, nafikiri hivi vitu ameanza kuviona na yuko tayari, amejitoa sasa kuhakikisha tunakuwa na historia ya kweli.
Tembo lao. JPM. Yes. Na si umesema kesho tunaenda kwa rehe.
Ya, kesho tunakwenda. Kesho tunakwenda kwa ajili ya kuangalia kaburi na mazingira alikuwa anaishi, na baadhi ya ndugu pia wapo.
Yes.
Kwa na mtu apata baadhi.
Na wakamkata kichwa wakapeleka Ujerumani.
Wakamkata kichwa, wakaondoka nacho, wakaenda nacho Ujerumani. Mpaka leo hii hakijarudi.
Watatulipa. Watatulipa. Si unajua ndio programu yetu hiyo. Kudai.
Kwa sisi tulibaki na mwili, kichwa wakaondoka nacho. Kwa ni historia ambayo hatukuweza kufundishwa.
Sasa sijui hapo Mama Ndalichako wamejipanga kuandika hiyo pia. Ndio maana nasema hii tuitoe challenge.
Kwa ndio.
Challenge nzuri kwamba yes, rais amesema.
Ndio.
Ila jana nimemsikia. Jana yes, Morogoro. Yeah? Amesema mwende na speed yangu.
Ndio.
Msiniangushe. Maana kwa mfano hapa madamu amesema serious lazima tu, ndio maana ametekeleza.
Ndio. Ndio.
Lakini tukifanya kutekeleza chap chap tutakuwa tumekwenda wrong tena.
Kabisa.
Kwa hivyo tufanye twende deep.
Kwa hiyo
Yeah. Umemtaja huyo, habari nyingine?
Kwa hiyo shida kubwa pia tumekuwepo na watu ambao huenda katika masuala ya historia hawana muda wa kufuatilia zaidi ya kuisoma ile ambayo imeandikwa.
Yeah.
Hawana muda wa kufuatilia historia sahihi ile ambayo tunatakiwa tuandikiwe na tufundishwe mashuleni.
Ila mimi siwalaumu.
Ndio.
Ya? Kwa sababu watu tunasema siku zote na huwa nasema siku zote kwamba hadithi siku zote ya uwindaji ikisemwa na ikiandikwa na muwindaji siku zote ataonekana mwindaji ndiye anashinda.
Ndio. Ndio.
Lakini simba naye akisema hebu tuandikie ilikuwaje. Kwa hivyo mwandishi wetu tena yeye okay.
Ndio.
Okay. Ni vizuri kumfahamu tu.
Ndio.
Ni vizuri kumfahamu kwamba yeye anataka kushinda, anataka kutawala.
Ndio.
Sasa unapotaka kutawala, lazima uhakikishe watu unawaondoa kwenye reli, wasijue habari zao.
Ndio. Ndio.
Sasa ukijua kwamba kuna rehi ambaye anatumia nyuki.
Ndio.
Leo tunaagiza bunduki kwa pesa nyingi. Unaona? Na yeye anatengeneza, kwa hiyo nataka msijue kabisa. Na wakiingia kanisani ndio kabisa achana na hii mambo. Unaonekana ni uchawi, ni science.
Ndio.
Yeah. Kwa hivyo tupe habari nyingine. Ngoja tuone anatuambiaje mtaalamu Mumbe hapa.
Ndio.
Yaani tunawapa vionjo hata hao ambao watateuliwa kwenye tume ya kuandika historia wajue kuna a lot of stuff vinatakiwa kuwa included.
Asante sana.
Ndio.
Asante sana. Kwanza mimi nitangulize shukrani sana kwa Mheshimiwa Rais
Ndio.
kwa kuliona hili kwamba unajua Mheshimiwa Rais amekuja kipekee sana. Ameona kwamba kulikuwa na mapungufu na yeye ana uzoefu wa muda mrefu, ni kiongozi, alikuwa na mawasiliano na nchi nyingine au viongozi wengine, alikuwa anaona mambo yanavyoenda. Kwa hiyo zile kasoro amejifunza toka huko nyuma.
Okay.
Nashukuru sana kwa kuja na hili, lakini kwa upande wetu Singida, nisemee Singida sasa kwa sababu ndo tunahusiana nayo sana sasa hivi. Kwa upande wa Singida, mimi kwa binafsi sijajua historia inayotakiwa kuandikwa sasa tunaanzia ipi. Kuna kitu wanakita timeline kwa kimombo, kwamba zile nyakati na zile jamii tutaanzia jamii gani.
Ndio.
Kama ni historia kwa muda ambao umetolewa, kwa mfano waziri wa elimu Profesa Ndalichako amesema kwamba wataanza mwezi wa 7 kufundisha.
Ya, ndio. Ndio.
Tuna miezi minne ya kujiandaa.
Ndio.
Sasa pale mimi sijajua kwamba tutaanzia historia tutakayofundisha ni ipi.
Wewe unatakaje?
Tutaanzia
Tuseme ndio Ndalichako hapa, profesa anasema Mumbe na kusikiaga kwenye mitandao. Hebu tupe habari ya Singida.
aha.
Wewe ungetamani kuanzia wapi?
Okay. Sawa sawa.
Timeline.
Mimi natamani tuanzie kabla ya ukoloni, maana yake tujue kwamba tulikuwa na mashujaa, kwa sababu mimi naamini uhuru halisi ni uhuru wa kitamaduni.
Yeah. Yes.
Kwa Kiingereza wanaita cultural
Yeah. Freedom au
Freedom.
independence au
cultural independence, yeah.
uhuru wa kitamaduni lazima uanzie na chimbuko lako.
Ndio.
Wewe ni nani?
Wewe ni nani? Kwa sababu mimi nimesoma mpaka chuo kikuu, nimeanza la kwanza, sijawahi kumsikia Leri. Tuna shujaa ambaye alikuwa na silaha za ajabu, anapigana na nyuki.
Unaona?
Mwingine ambaye hawiki sana ila yupo wa Singida, alikuwa anaitwa Kintentemi. Sijajua kama ni sahihi, manake majina alikuwa anabadilishwa na wakoloni au na Waswahili.
Anakosewa. Lakini Hitler unamjua?
Kama Leri Hitler namjua. Lakini huyu Kintentemi pia tuna historia nyingine.
King Henry wa 8 unamjua?
Huyu nadhani alikuwa ni Mnyiramba.
Carl Peters.
Yeye alikuwa anapigana kwa kutumia mvua.
Wallahi.
Ndio.
Shujaa mwingine alikuwa anapigana kwa kutumia mvua. Huyu hatujawahi kumsoma tangia nianze la kwanza. Sasa kwamba haya yatakuwepo au tutaendeleza tu zile kwamba tulipata uhuru mwaka huu hapa, mashujaa wetu labda walikuwa hawa, au Kinjekitile alikuwa anapigana na maji, then mwalimu anatuaminisha kwamba yale maji yalikuwa ni hayakuwa
Ndio.
Anambia uongo tu.
halisi, alikuwa ni uongo tu, alikuwa anawapa moyo, au tunarudi kwenye asili kabisa.
Tena by the way nichomekee hapa, nichomekee hapo kwa Kinjikitile.
Ndio.
Huwa naisema mara nyingi, kisa sijui anaisikiliza leo kama ashawahi kusikia.
Ndio.
Nimeona kitabu Uingereza kimeandikwa The 100 Most Influential Spiritual People in the World. Yaani watu 100 ambao ni washawishi wa kiroho wakubwa duniani.
Ndio.
Katika 100 yumo Kinjikitile Ngwale wa kiroho.
Wana ushawishi mkubwa wa kiroho.
Lakini sisi tunamdharau tu.
Lakini sisi tunaita wa kishetani.
Baada ya kusema Mtakatifu Kinjikitile utuombe. Ah, tamu sana. Twende.
Yanawezekana tu, lakini anaitwa Kintentemi.
Umetaja mwingine nani? Kintetemi.
Nadhani watakuwepo wengi, lakini huyo Kintentemi sijajua kama nimemtaja sahihi, lakini kuna shujaa mwingine nadhani alikuwa Mnyirambo na alikuwa wilaya ya Iramba hapa pa Singida.
Ya.
Yeye alikuwa anapigana kwa kutumia mvua, kwamba wale wakoloni wakija wakiweka kambi lao hapa, basi yeye anamwaga mvua ya mawe, mambo hayaendi, wenyewe wanaingia wanavamia, wanamaliza mchezo.
Anamwaga mvua. Wanasepa.
Kwa hiyo kuna historia nyingi. Sasa mimi nilitamani
This is power.
kwanza Historia iwe ni sehemu kama ambavyo ilivyo, historia ni sehemu ya utamaduni, historia ni sehemu ya kujifunza tamaduni mbalimbali,
Twende Uko. Yeah.
Yeah, ndio.
historia ni sehemu ya kujua tamaduni. Sasa historia ambayo Mheshimiwa Rais anaisema, nilitamani ianzie kwenye utamaduni.
Yeah.
Kwenye utamaduni. Na nikisema utamaduni, kuna kitu ambacho nahisi pia kinaweza kikawa kigumu zaidi, kikawa kigumu kidogo. Utamaduni pia unajumuisha imani. Imani manake dini.
Tunasema utamawazo.
Sasa hilo sasa
Ndio imani, namna ya kufikiri. Yeah.
Namna ya kufikiri ndio.
namna ya kufikiri, lazima tuanze kumjenga mtoto ajijue kwamba yeye alikuwa na mashujaa na yeye anaweza akawa na shujaa.
Yeah. Ana belong wapi?
Ndio.
Then au kisha tuje kwenye uhalisia kwamba hao mashujaa walifanyaje, na ikiwezekana pawepo na motisha kwamba sisi sasa hivi ukianza kuongea na mtu, hoja moja tu ya wasomi ni kwamba kwa nini kama tulikuwa na nguvu, kwa nini tulishindwa kirahisi?
Mbona tuko?
Ilikuwa ni hoja ambayo wasomi. Kwa hiyo ile huwa inadhoofisha hata ile morali ya mtoto kujifunza.
Na hiyo ni namna ya kufikiri. Ndio maana mimi ajenda yangu nasema ni mwanaharakati wa ukombozi ya fikra.
Ndio. Ndio.
Sawa sawa.
Yaani namna ya kufikiri.
Ndio.
Hatufikiri sawa sawa. Na hii sio kama mwanzo ulisema kwamba bahati mbaya, sio bahati mbaya. Deliberate move. Unajua mtu akishakupiga hapa amemaliza.
Ndio. Amemaliza.
Sawa sawa sawa.
Ya? Kwa hivyo okay, kwanza ni kwa sababu hawafundishi, haikuwa rahisi rafiki yangu.
Ndio.
Na ndio unaona tunafundishwa kwamba Tanzania imepata uhuru bila kumwaga damu. Ina maana Kinjikitile ni maji ile. Come on.
Na ndo mapambano ya uhuru yalianzia huko. Mapambano ya uhuru yanajumuisha hao akina Lesi, akina Kinjekitile na mashujaa wote wanaojulikana,
Oh yes. Yeah.
Mashujaa.
akina Mkwawa.
Yeah.
Sasa mimi kwa maoni yangu kabisa kabisa, ningependa au ningefurahi
Tuanze as tunasema as far back as possible.
na ile kujenga morali kabisa ya mtoto, ikiwezekana kwamba tafiti zifanyike, tafiti za kumjenga mtoto ni kwa nini tulishindwa kifikra.
Yeah. Fikra. Yeah.
Kuna kitu anasema utumwa fikra, lakini mimi huwa situmii utumwa wa kifikra, natumia ukatili.
Yes.
Ukatili wa kifikra.
Kwa nye
Na mimi siku hizi napata neno Kiingereza naita mental terrorism.
au mental atrocity tunaweza tukasema hivyo.
Ugaidi. Yani atrocity zote hizo. Yeah.
Ugaidi wa kifikra.
Kwa hiyo ile tutoe kabisa ile fikra mpaka tuje tumuingize mtoto kwamba na sisi ni mashujaa.
Ndio.
Tumefanya ushujaa miaka mingi.
Impact yake au nani yake inakuwa ni kubwa, mtoto anakuwa anajiamini, anafanyaje.
Ndio.
Nadhani pia italeta mapinduzi makubwa. Sasa hivi kuna kitu ambacho kinaendelea, tuna janga la corona linaenda mwaka wa pili sasa hivi, limeisumbua dunia, lakini Tanzania tumesimama, tumejiamini
Ndio. Yeah. Ndio, na bado ina.
Tumechapa.
kwamba tunaweza kupambana kwa kutumia nyenzo zetu, tunaweza kupambana kwa kutumia asili
Asili.
Yeah.
ambayo ni kubwa kuliko kitu chochote.
Ndio.
Yeah.
Lakini pia unaona sasa hizo mental atrocity au ukatili wa kifikra ambao tunausema upo pale, kwamba dawa za asili sasa hivi zinadharaulika sana, kwamba ukiuliza
Yeah. Ndio.
Lakini kuanzia sasa imeanza kuingia akilini.
Yeah.
Nimeona wazungu wanamdiscuss nani?
na kidogo japo tusiwe wanafiki, japo watu wengi wanacheza ngoma kwa kutaka kuonekana tu, lakini tunataka ule undani kwamba kitu kweli kimeingia, kwa
Magufuli.
Ndio.
sababu sasa hivi tunaona madawa yanasambazwa. Inaweza ikawa tu ni kwamba amesema Mheshimiwa Rais, hamna mtu anaweza kumpinga kutokana na mamlaka ya kikatiba ambayo anayo, na anaweza akasema kwamba madawa sasa hivi yanaweza, hata yule ambaye hataki anaweza akasambaza, lakini hatutaki hivyo.
Ndio.
Tunataka ile mtu anasambaza hayo madawa au anatumia ile dawa awe anajivunia, iwe ni
Yes, iwe itoke ndani ya spirit.
Anajivunia kwamba anatumia dawa.
ndani. Na kitu ambacho siri moja labda naweza tunasaidiana wa Tanzania au tukasaidiana wa Afrika, madawa ya asili, tiba za asili hazifanyi kazi kama za kisayansi.
Ndio. Ndio.
Hilo naweza nikadhibitisha kwa mtu yeyote kwamba kwa kawaida tiba za asili
Tena mimi naomba nakusaidia ili na wewe msikilizaji. Hayo maneno mimi siyakubali kabisa.
Ndio.
Usiseme ya kisayansi, sema ya kizungu.
Ndio.
Kwa sababu science, unajua mimi huwa naambia watu Mungu aliniandaa akanipeleka seminari.
Ndio.
Miaka 5, kitu nilichojifunza ambacho najidai nacho, wachana mambo mengine, ni Kilatini.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo najua a few words, of course miaka 5 sio mingi sana, lakini nikajua maneno ambayo hayafundishwi kwa sababu Kilatini inaita dead language.
Ndio.
That means hakuna mtu ataenda shule kujifunza Kilatini saa hizi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wanajua mapadri tu, unaona?
Haiwezekani.
Wana
Lakini hiyo imenisaidia. Hata juzi kwenye interview nikasema mwaka haujaisha Disemba kwa sababu December ni 10.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo December haiwezi kuwa 12, November ni 9, unaona?
Ndio. Ndio.
Oct ni 8, unaona? Kwa hiyo wazungu, yani tuseme wazungu. Sasa science inatokana na neno la Kilatini scire.
Ndio.
Scire. Hivyo kama unavyoandika science.
Ndio.
Scire ni knowledge. Scire ni to know.
Yes.
Kwa hiyo unaposema science unasema knowledge. Kwa hivyo lakini sasa unaona washatufanya kwamba wao sasa ndio wanaitwa science. Sisi kwa hivyo Ni sayansi.
Sisi tunaitwa ushirikina au uchawi.
Sio mbaya.
Ya no, nimeiweka tu vizuri, nimeweka hivi vizuri kwamba ya na ya kwetu ndio sayansi asili.
Sio mbaya mwana mfalme. Sio mbaya, sio mbaya.
Kuna kitabu Ramani Hai Takatifu, Mungu anasemaje? Anasema mimi ni Mungu. Natumia anasema mimi ni sayansi. Na sayansi yangu teknolojia yake ni asili. Ya mmeona tulivyoanza, nilizuia mvua.
Ndio.
Kutumia nguvu ya Mungu, lakini sasa Mungu ana makusudi yake.
Ndio.
Anatuhamisha hapa twende site nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo mvua imenyesha, si baraka. Twenzetu. Natural kabisa.
Sasa mtoto hata tambua kanaweza kutuangusha kana nini.
Hii yana.